TV Ngumi Kitaa.
Anakwenda kwa jina la Ndeo ya Mbise. Jaji namba 2 ni Anton Ruta. Jaji namba 3 ni Johnson Mlundwa. Na sasa basi supervisor wetu atakwenda kuzungumzia mkanda huu wa PST ambao kwa wanawake ni PST Female Title Superfly kati ya Jessica Mfinanga na Sofia Ramadhan.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Yes.
Ladies and gentlemen. The PST title was inaugurated in year 2002. Yaani ubingwa wa PST umeanza mwaka 2002 na mwanamke wa kwanza kuwa champion ni Halima Vunjabei. The first female champion of this title is Halima Vunjabei. She got the title in year 2014. Yeye alipata ubingwa mwaka 2014. Na mwanaume wa kwanza kuwa bingwa katika uzito huu hapa ni Saidi Chidi aliyepata ubingwa huu mwaka 2002. The first male champion is Said Chidi who won the title in year 2002. Sasa ubingwa huu wa PST umekuwa sasa unashindana na ubingwa wote ule mwingine duniani. Unapigana na WBF, unashindana na WBO, unashindana na IBF kwa sababu nao unapigana sehemu nyingine duniani. Katika heavyweight tunaye bingwa kutoka Azerbaijan na hata Afghanistani ambako kuna vita, tuna bingwa wa PST ambaye alishinda ubingwa huu kwa kumpiga mtu wa Pakistani. Katika mabingwa wa zamani yuko Mandonga Mtukazi ambaye alimpiga Mkenya Lukiamizi, alimpigia Nairobi akapata ubingwa. Sasa katika mabingwa hai wa kike, the active female champions, we've got one from England at featherweight and two from Tanzania, ambayo mmoja anatetea leo na mwingine anatoka Bagamoyo, lakini vile vile tuna bingwa mwingine kutoka Malawi. Wanani PMBet wametusaidia kupata sponsorship wa kuwafanya Watanzania muone. Mtu anayeshinda ubingwa huu hapa leo, bahati nzuri ni bingwa mtetezi. Kama atashinda anaweza kupata challenge kutoka nchi yoyote, hauishii kwa Watanzania peke yake. If whoever wins this title at super flyweight for the females has got chance to be challenged by anybody else in the world. This is not limited for only Tanzanians. Hii ni kusaidia maelezo ambayo anatupa Mama Samia na anachotusaidia sisi katika kuitangaza nchi, kwa sababu biashara inaweza kufanyika na sisi tunatangaza nchi bila hata kuweko kule, kwa sababu ubingwa wa PST unacheza. Juzi amecheza bondia wa Ghana na bondia wa Ghana, hakuna Mtanzania alikuwa kule, lakini walishindania ubingwa unaitwa Pugilist Syndicate of Tanzania. That means Tanzania ilizungumzwa hata sisi bila kuweko. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, asante sana.
Yes, makofi kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Mlundwa. Na naona leo Kiingereza kimetumika vizuri sana. Sasa mzee, sijui tuendelee kupiga, tupige Kiingereza au Kiswahili tu? Okay, moja kwa moja ningependa kumleta kwenu bondia kutoka Fair Heroes ambaye anamiliki mkanda huu wa PST Female Title Superfly, si mwingine zaidi ya Jessica Mfinanga on red corner.
Na mpambano linaendelea live kutokea hapa PMTV, na kama ambavyo unatazama moja kwa moja kutokea viwanja vya 710 Garden huku Kawe, huyo ni Jessica Mfinanga, ni binti mwenye umri wa miaka 26, uzito wa kilo 51.8, lakini pia ni pambano lenye raundi 8 dhidi ya Sofia Ramadhani Hamisi.
Yes, tunarudia tena, tunamtangaza bondia ambaye anaumiliki mkanda huu kwa sasa, na leo hii zoezi lake ni kutetea mkanda huu wa PST Female Title Superfly, si mwingine on red corner Jessica Mfinanga.
Red Corner anatambulishwa Jesca Mfinanga. Namo hilo ni pambano ambalo supporting main card ni miongoni mwa mapambano ambayo alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa. Tunaendelea, tupo live kupitia PMTV, lakini tukipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet ambao wao wanakuambia endelea sasa kupata burudani ndani ya PMBet na website yao ni www.pmbet.co.tz.
Yes.
Pambano ambalo lenye mkanda wa PST, pengine Somba atatupitishia hapa, lakini kama unavyoweza kutazama
For the second time now, we are announcing the boxer all the way from Fair Hero Sports Promotion by the name of Jesca Mfinanga on red corner.
Tamba ngumi nginja nginja, unapigwa unachaka, na msisahau Simba Ninja, tukitimba bwana ka tulushi makota kota, panchi zimenyoka, wengi wamesanda, wanapanda juu ya ulingo, wanapigwa ngumi ya shingo kama wamepigwa na nyundo na mapengo, ngumi na maelezo
huyo ni Jesca Mfinanga akiingia ulingoni hapa. Pengine labda Somba, ukikumbuka siku ya upimwaji uzito, namna ambavyo alikuja Jesca, watu wengi sana wakaweka maswali kwamba kweli ngumi inarushika hapa, kweli biti yaliyomo yamo, lakini nikwambie kwamba huyu anakuja kutetea mkanda ambao siku hii ya leo ndio unashindaniwa hapa dhidi ya Sofia Ramadhani Hamisi ambaye yeye pia anakuja kupambania mkanda huu.
kama ikikupata
Kuna anayetetea mkanda na kuna pambania mkanda.
Ndio, na anayepambania.
Mambo ni ya moto kweli kweli, pengine muonekano hauwezi ukakwambia kwamba hapa ngumi ipo ama hakuna. Huo ndo mkanda, mfano ambao mkanda ambao leo unakuja kupiganiwa hapa.
Yes. Ikiwa Jesca Mfinanga leo akiwa anaupambania mkanda wake ambao anaumiliki kwa sasa, na kwenda kumleta kwenu si mwingine ni mpinzani Sofia Ramadhan Hamis on blue corner.
Huyo ni Sofia Ramadhani Hamis anaingia ulingoni muda huu, lakini akinyosha mkono mmoja juu, ishara ya kwamba anaanza kwa kumtanguliza Mungu, na wanasema kwamba jambo lolote lenye mafanikio lazima umweke Mungu mbele. Sofia Hamis mwenye umri wa miaka 25, lakini naye pia ana uzito wa kilo 51.4.
Ikiwa ni pambano la round 8 ambalo linapigwa hapa hapa. Yes, na sasa basi mkanda huu Mheshimiwa Mrundwa anaenda kuukabidhi kwa mkuu wa wilaya mpaka pale mshindi mmoja atakayeshinda mkanda huu na kuweza kunyakua. Moja kwa moja ningependa turudi kwa referee wetu.
Refali Saidi Mkonde amefungua mchezo huu ambao wenye raundi 8, pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na wadau ambao wamejitokeza hapa viwanja vya 710 Garden huko Kawe supporting main card. Huu ni mchezo ambao pengine labda utaenda kuleta taswira tofauti zaidi katika michezo wa ngumi. Lakini usiku huu wa leo nikuambia kwamba tupo live kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya PMTV, ambapo ukiingia pale Instagram unaweza kupata update zote kama ambavyo unapata maelekezo hapo.
Yes, ukiwa unatazama live moja kwa moja kupitia PMTV, ningependa kutambua basi sponsors wetu wa usiku wa leo. Tunazungumzia Fair Hero Sports Promotion, PMTV powered by PMBet, Fair Hero Sports Fitness, Magic Builders International, Uwazi Natural Herbs, WSMA Entertainment, Tanzania Professional, TPBC tunazungumzia Divine. Yes, now.
Naam, raundi ya kwanza, pambano kati ya Jesca Mfinanga dhidi ya mpinzani wake kutoka upande wa Blue Corner Sofia Ramadhan Hamisi, na hii ni fight ya raundi 10. Nikukumbushe mara ya mwisho Jesca Mfinanga kupanda ulingoni ilikuwa Februari 11 alipocheza na Leilati Saidi kutoka Ngome katika michuano ya Samia Women Boxing Championship ambayo ilifanyika hapa hapa Kawe Kaina, na alipigwa kwa pointi Dhidi ya Leilat, na leo amerudi tena ulingoni kucheza na mpinzani wake Sofia Ramadhan Hamisi. Pia nitakupa takwimu kuhusiana na mpinzani wake pamoja na Jessica mwenyewe pia, niko na Kaina hapa pia, atatupa takwimu, lakini nikukumbushe tu Jessica huyu mama yake yuko hapa, Pendo Njau pia amekuwa akimpa maelekezo, mweke mbali, pige jabu. Huyu mwamuzi wa kimataifa, mwamuzi lakini ndio mama yake na Jessica Mfinanga. Kwa hiyo naambiwa damu nzito kuliko maji, ameshindwa kuamulia faiti ya mwanaye, amekaa pembeni kuweza kumtazama. Lakini wanapigania mkanda wa PST. Tumemsikia supervisor Kaina wa PST Mzee Mlundwa. Nikukumbushe tu huyu ambaye alikuwa akizungumza amevaa t-shirt ya blue pale ulingoni, ameshika mkanda, ndio mwenye mkanda wake na ndio supervisor wa mkanda huu kwa hapa Tanzania, na yeye ndio mwanzilishi wa ngumi za kulipwa.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1982 81 ndipo ambapo michuano hii ambayo sisi tunaitazama ngumi za kulipwa ilikuwa imeanza. Na huyu Mlundwa yeye ni engineer wa mifumo ya umeme kwenye ndege. Kwa hiyo licha na upande wa boxing, lakini pia ni engineer mzuri wa mifumo ya umeme kwenye ndege, lakini amebobea sana katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Hii ni raundi ya kwanza, Jessica Mfinanga dhidi ya mpinzani wake Sofia. Lakini pia nitakuambia sasa fight ambazo amecheza Jessica, na nikukumbushe tu tarehe 8 mwezi wa pili, kwa maana kwamba mwaka 2020 ndio ilikuwa mara ya kwanza Jessica Mfinanga kupanda ulingoni alipocheza na Veronica Thomas.
Round one ends now, we're waiting for a second round. Kati ya Jessica Mfinanga on red corner na Sofia Ramadhan Hamis on blue corner.
Nitakupa takwimu zingine.
Vile vile basi unatupata moja kwa moja live kupitia PMTV. Nilikuwa nataja sponsors wetu wa leo. Tunaendelea mbele na Ashola Printers, bila kuwasahau Suplin Event, Ashola Printers, Azura, It's All About Cards, Fair Heroes Martial Arts, Divine Wellness, TPBRC na WSMA Entertainment.
Sawa, wakati huo tunajiandaa kwenda kulipokea kuliendeleza pambano hili. Ni raundi ya kwanza ambayo imetamatika mpaka muda huu. Raundi ya pili ndio inayoenda kufuatia kati ya Jessica Mfinanga dhidi ya Sofia Ramadhani Hamisi. Lakini kuambie kwamba PMBet wanaendelea kusogezea michongo, PMBet wanaendelea kuonesha thamani ya pesa yako ndogo kupitia promotion zao ambazo wanazisogeza kati ya website yao ya www.pmbet.co.tz.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Wale wapenzi wa michezo ya kubashiri una nafasi kubwa zaidi ya kuweza kubashiri ndani humo ndani ya Super Sport, ambapo thamani ya pesa inaongezeka juu zaidi, yani utashinda pesa juu ya pesa, lakini kila baada ya wiki 5 kuna draw ya kujishindia gari aina Toyota IST. Endelea sasa kufuatilia pambano hili moja kwa moja tukikurushia matangazo haya kutokea hapa 17 Garden ya huko Kawe ndani ya PMTV TZ ndani ya YouTube channel yetu, na kama unavyoweza kutazama upinzani unazidi kuwa mkubwa. Maelekezo yanatoka kwa walimu wa pande zote mbili kati ya Jessica Mfinanga lakini pia Sofia Ramadhani Hamisi. Hapa tunauona nguvu sasa ya mtu anayetetea, lakini pia nguvu ya mtu anayepambania. Pengine anayepambania tunasemaga kwamba kuna nguvu kubwa kwa sababu unakitamani kitu hujakipata, lakini anayetetea yeye anasema anajilinda ili aweze kuzuia pale ambapo yeye anaendelea.
Naam, mtu kapigwa panchi mpaka
Naam, Jessica amemotea bwana.
kateleza ajua aelekee wapi. Na nikwambie tu hii ni raundi ya pili katika raundi 10 za pambano hili. Na kwa upande wa wanawake mchezo wa ngumi kidogo sheria ni tofauti, kwa sababu raundi moja kwa upande wa wanaume ni dakika 3 Kaina, lakini kwa wanawake zinakuwa ni dakika 2. Kwa hiyo zimesalia sekunde kadhaa na dakika moja kwa ajili ya kuweza kutamatisha raundi hii. Lakini Jessica Mfinanga anaonekana kuna kitu anakitafuta tena mapema tu kabisa, anataka kufunga mahesabu, kwa sababu nikikumbusha fight yake ya mwisho alicheza na Leilat Saidi kutoka timu ya Ngome, na ilikuwa ni fight ya miongoni mwa mashindano ya Samia Women Boxing Championship 2025 ambayo yamefanyika hapa hapa Kawe jijini Dar es Salaam, na alipoteza kwa pointi. Kwa hiyo anataka kufuta kile ambacho kilitokea, na kumbuka alikuwa ni mashindano tu ya kutafuta wachezaji wa kupeleka katika timu ya taifa ya ngumi ya wanawake ambao watacheza michuano ya dunia kule nchini Serbia katika jiji la Nice mwezi wa 3. Leo anachuana na Sofia, na hii sasa ni raundi ya pili, lakini inaonekana wote wanashambuliana kwa kuviziana, lakini target kidogo zimekuwa changamoto. Anapiga ngumi na pea, anapiga ngumi na pea, na raundi imetamatika.
Raundi ya pili imetamatika, bado tunaendelea kupata matangazo haya moja kwa moja. Endelea kutufuatilia ndani ya PMTV, lakini usiache kusubscribe maana mambo yanazidi kuwa mazuri hapa. Tuna main card siku ya leo ambalo ni pambano linasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi, ambapo inamkutanisha Mtanzania Lupakisio Shoti lakini pia dhidi ya Limbani Lano huyu kutokea Malawi. Ni pambano ambalo lenye raundi 10 tunalisubiri hapa. Kwa kutufuatilia pia kupitia Instagram account yetu kama PMTV, naenda ukatufollow ili uweze kupata update zote ambazo zinaendelea hapa siku ya leo, tukiwa na mgeni rasmi mkuu wa wilaya Mheshimiwa Saadi Mtambule.
Tukiwa tumemaliza round ya pili na sasa tunakwenda round ya tatu kati ya Jessica Mfinanga na Sofia Ramadhan Hamis.
PMBet wanahakikisha kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri sana hapa.
Seconds out of the ring.
Raundi ya pili raundi ya tatu inaenda kutambulishwa mchezoni, na kama ambavyo tunatazama matangazo haya moja kwa moja ndani ya PMTV.
Round 3.
Raundi ya tatu imeanza rasmi sasa, tunaona namna gani ambavyo upinzani unazidi kuwa mkubwa. Jessica Mfinanga akijaribu kutafuta upenyo wa kufungua ulinzi wa Sofia, na tunaona Sofia yuko makini kweli namna ambavyo anajilinda, lakini tukiangalia na hata ubora wake zaidi, lakini naam, Somba mambo yanazidi
Yes. Ameenda down, ameenda down.
amemwangusha
Na mwamuzi anamfutia kwa sababu haikuwa ni knockdown, ni ameteleza na kudondoka, na mwamuzi Saidi Mkonde anawaita tena kati kwa ajili ya kuweza kuendelea na fight, na ametumia mbinu nzuri sana ya kuweza kumpelekea mashambulizi ya ghafla, lakini pia kwa kushtukiza ngumi nyingi kwa wakati mmoja. Pengine hii inaweza kumsababisha Sofia kushindwa kujipanga, kwa sababu tazama namna ambavyo gadi yake inafikika rahisi, ngumi zinafika, lakini anajitahidi kumkatia ringi. Jessica pengine amekuja na mbinu ya kuweza kushambulia, kutembea, kushambulia. Tazama stance yake, wote wanacheza stance moja, kwa maana kwamba wote ni orthodox, kwa maana kwamba Sofia ni orthodox, Jessica naye pia ni orthodox, lakini angalia footwork ya Jessica Mfinanga, tazama footwork yake Kaina, unaona kabisa ametrain vya kutosha. Yes, amekwepa na inaonekana kwamba maji yamezidi unga, maji yamezidi unga Kaina.
damu. Kitu kimoja ambacho Sofia paka sasa hivi tukiendelea kuhesabu sekunde ambazo zimesalia kujishindia spini 100 bure kutoka kwao. Unachotakiwa kufanya kwamba pindi ukishajisajili wewe endelea kuweka tu kiasi chako cha pesa 500, 1000, lakini ikifika shilingi 10,000 bwana Somba unapewa spini 100 bure. Hii unaweza kuspini kila siku utakavyo.
Naam. Hapo hapo katika spini 100 Sofia anashambuliwa, bado anaonyesha kutokukata tamaa. Jessica anapeleka jab, anapeleka right, lakini anaonekana amefanya maandalizi ya kutosha, ametrain vya kutosha dhidi ya mpinzani wake. Na nilikwambia katika mapambano ambayo Jessica amecheza 11 ameshinda 6, mawili ameshinda kwa KO, manne amepoteza, moja amepoteza kwa KO, moja pia ametoka sare. Nilikwambia pambano lake la kwanza kucheza debut fight yake Jessica ambapo alipocheza na matokeo nilikwambia, acha nikukumbushe, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa pili 2020 alipocheza na Veronica Thomas aliposhinda kwa unanimous decision. Pambano la mwisho alimpiga Dorothea Muhoza kwa KO tarehe 15 mwezi wa 11 2024, na ni mwaka jana, miezi kadhaa tu imepita. Yes, leo anakutana na mpinzani wake Sofia Hamisi. Nitakupa takwimu za Sofia Hamisi. Yes, namna hiyo. Jab right, jab right, jab right, jab right, jab. Amefungua gadi. Jessica amefungua gadi. Tanki limetoboka na Sofia yeye amecheza mechi mbili, moja amepigwa, moja amesare, hajawahi kupata ushindi na ni bondia nambari 3 Tanzania kati ya mabondia wanne kwenye uzito wa Super Bantam duniani. Ni bondia nambari 158 kati ya mabondia 208. Right imeingia, right imeingia, jab, jab right. Jessica anashambulia, Jessica akamweka kwenye target. Jessica hataki kushikwa, Jessica hataki, anatandika mtu kama akamuibia shemeji, tandika vizuri, right amefika.
Hapa kama kuna kisasi katikati kilichopo tofauti na haya ambayo tunayatazama hapa.
Alkisasi wako. Yes, wow. Yo, namna hiyo, namna hiyo. Jessica anafanya kile kilicho bora. Jessica Mfinanga katika ubora wake, na hatimaye raundi imetamatika.
Round 4, and now we're waiting for round 5 between Jessica Mfinanga and Sofia Ramadan Hamis. Jessica Mfinanga on red corner and Sofia Ramadan on blue corner. It's a fight, it's a belt fight. PST female title superfly, round 6. And now we're going for round 5. And Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round 5.
Naam.
Pambano lenye idadi ya raundi 10 na tumeweza kushuhudia raundi 4. Hiyo ni raundi ya 5 imeanza rasmi.
Yes. Raundi ya tano imeanza rasmi. Kaina anakwambia tazama namna ambavyo Jesca Mfinanga akimweka katika target mpinzani wake Sofia, lakini pia Sofia hakuwahi kushinda fight hata moja. Moja amepoteza, moja amepigwa. Jab imefika, right nyingine, jab right, yes. Jessica amekuwa katika kiwango bora sana. Jab right, jab right, jab right, kapangua gadi, anashambulia. Oh, namna hiyo, na Jessica anatolewa kwenye mfumo kwa kukumbatiwa na mpinzani, lakini pia hii ni mbinu ya kivita kwa ajili ya kuweza kuvuta pumzi na kuweza kujipanga ambayo anaitumia Sofia Hamisi. Na hii ni raundi ya tano, ni pambano la raundi 10. Jab na right zote combination nzuri zimefika, straight punch nzuri kabisa zimetoa jab nyingine. Inaonekana gadi ya Sofia, yes, ameingia kwenye kamba. Vipi? Mwamuzi anamwambia njoo, huko siko, analalamika amenipiga ngumi ya kichogo, na mwamuzi anasema hapana, box, tuendelee kupigana.
Anatoa malalamiko yake bwana, kuna kitu kilichokasa.
Yes. Inaonekana gadi yake ina shida, anatakiwa kuwa makini sana. Sofia anatakiwa kuwa makini sana. Gadi yake inaruhusu ngumi nyingi sana, na ngumi nyingi zinazofika ni straight punch ambazo ikitoka jabu inafika, ikitoka right inafika, na amekuwa kwamba kwenye gadi ambayo ina udhaifu ambayo inapokea punch nyingi. Anachotakiwa kufanya Jessica ni kucheza kwa target, kucheza kwa mipango, kwa maana kwamba mpango wa mpinzani ni kuweza kumaliza. Namna ambavyo anamchezea vurugu, anamshika, anamuondoa katika aina ya ushambuliaji, inaweza kasababisha wanaweza kaenda mpaka kwenye raundi zingine. Na raundi hii ama pambano hili so far ipo katika mikono yake mwenyewe Jessica, acheze mpaka raundi ya mwisho au amalize mapema. Right imefika, right nyingine, jab nyingine, jab right, jab hapa kati, amemshika na raundi ya tano imetamatika.
Round 5 ends now between Jessica Mfinanga and Sofia Ramazan Hamis. We are waiting for round 6 as the final round of this match. Unatupata moja kwa moja kupitia PMTV tukiwa tunakwenda kwenye round ya mwisho kabisa katika pambano letu la usiku wa leo, ikiwa ni pambano la wanawake ambao wanagombania mkanda wa PST Female Title Superfly ambao kwa sasa unamilikiwa na Jessica Mfinanga. Tunakwenda mbele katika kuangalia nani atakuwa mshindi wa pambano hili. Seconds out of the ring. Round 6, final round.
Naam, hii ni raundi ya sita, Sofia Hamisi dhidi ya Jessica Mfinanga. Jab nyingine, right inafika, jab na right zimefika zote. Jessica amekuwa na target nzuri sana katika ngumi tatu, mbili zinafika, moja anaweza kumkosa. Bora right hiyo imefika vizuri. Namna hiyo anataka kumaliza. Jessica anataka kufanya kile ambacho amepania kufanya, hataki kushikwa, anataka kushambulia, hataki kushikwa, na mwamuzi Saidi Mkonde anaenda kuwaachanisha, kwa maana kwamba hapa tunapigana na wala tukumbatiani. Jessica anataka kufanya kile ambacho amezamiria kufanya, hasa wakati akiwa mazoezini. Ni miongoni mwa mabondia bora zaidi ambao wapo katika chini ya management ya gym ya Fairoz.
Ikiwa ni pambano la round 8, hii ikiwa ni round ya 6. Tunaiweka sawa ikiwa ni pambano round 8 na hii ni round ya 6.
Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Kaina.
Round 6. Round 6 katika round 8.
Naam, Jessica kuna surprise amewaandalia mashabiki, lakini pia Sofia naye kuna surprise amemwandalia Jessica kulingana na namna ambavyo anamchezea. Akiona kidogo maji yamezidi unga, anatumia mbinu ya kivita kwa ajili ya kuweza kupunguza mashambulizi, lakini ni mbinu ambayo pengine inaweza ikamnufaisha na imemnufaisha Sofia mpaka sasa hivi, kwa sababu ame maintain kuwepo ulingoni, amekwepa kupata KO ama TKO katika raundi za mwanzo, japokuwa gadi yake ina shida, lakini yuko hivyo hivyo Hivyo. Yes, right punch inafika, jab punch inafika, lakini anaonekana Sofia ana endurance ya kutosha, anaweza kuzivumilia ngumi, ni bondia sugu, na mpaka kufikia raundi ya sita imetamatika.
Round ya sita imekwisha, tunasubiri round ya saba. Ni pambano la round 8 na hii ikiwa ni round ya sita ambayo imemalizwa kati ya Jessica Mfinanga na Sofia Ramadhan Hamis ambao wakigombea mkanda wa PST Female Title Superfly kwa round 8.
Naam, nikukumbushe tu kwamba bado tupo na PMBet ambao wanahakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Hii ni PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale, na tukiwa live moja kwa moja kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi unaweza kuungana nasi kupitia YouTube channel yetu, na kama tayari upo nasi live hapa, basi usiache kusubscribe.
Seconds out of the ring.
Nikwambie kwamba huu ni mwendelezo, hii ikiwa ni season 2, bado kuna mengi zaidi ambapo yanakuja.
Seconds out of the ring. Round 7.
Mambo ni mazuri zaidi yanaendelea ndani ya PMTV Ngumi Kitaa, lazima ulale. Tupo na PMBet ambao wanatupa nguvu kubwa kabisa.
Naam, raundi ya saba, Jessica Mfinanga dhidi ya Sofia Hamisi, na mpaka sasa Sofia plani yake imewini ya kuweza kuenda na kasi ama kuendana na kasi ya mpinzani Jessica Mfinanga. Namna ambavyo akiona changamoto zinakuwa zimezidi, basi Sofia huwa anakimbilia kukumbatia ili kuweza kuhakikisha kwamba anaikwepa punch ambayo pengine inaweza kampeleka chini. Hajapata knockdown hata moja, lakini pia bado anaendelea kuvumilia ngumi kutoka kwa Jessica. Akiona punch zinakuja kidogo anashika, na Jessica amekuwa katika wakati mgumu sana, anatolewa katika mfumo aina ya upiganaji kulingana na yeye ni mtu wa kupanga ngumi. Unaona namna ambavyo anapanga ngumi, anashambulia, anatengeneza mashambulizi, anasimama na boxi, anabobi, anaondoka, anasimama, anashambulia, anapeleka punch, lakini Sofia ameonekana kutaka kumkwepa Jessica aina ya upiganaji wake, na hii ni raundi ya saba na dakika 1 na sekunde kadhaa pia zinaendelea kuondoka, na kukumbusha tu kupitia mitandao yetu ya kijamii ya PMTV unaweza ukapata taarifa zetu na dondoo za kile ambacho kinachoendelea hapa, lakini pia kupitia YouTube channel yetu unaweza ukatupata pia mubashara. Niko na Kaina, mchambuzi mwenzangu, mtangazaji mwenzangu, yeye pia anatupa na takwimu za mabondia. Saidi Mkonde anamwambia hatutaki kucheza faulo, hatutaki kuvunja sheria tunapokuwa ulingoni box, tunaendelea kupigana. Na nikwambie tu hii ni miongoni mwa fight ambazo ni fight za ngumi kitaa. Kwa mara ya kwanza ngumi kitaa imekuletea fight ya kike katika fight za wanaume, kwa sababu fight iliyopita hapakuwa na fight ya wanawake.
La pambano la wanawake, yes.
Yes, amekutana na fight ambayo ngumi ya kichogo. Jessica kuna ngumi amemfanyia faulo.
Anajitahidi sana kuweka gadi akijilinda namna gani ambavyo bado anajipanga yes.
Yes, anashambuliwa na kujipanga pia, na hatimaye raundi ya saba imemalizika, wanaingia kwenye raundi ya 8.
Round 7 ends. We are waiting for the last round between Jessica Mfinanga on red corner and Sofia Ramadan Hamis on blue corner. It's a fight for PST female title Superfly belts. And now we're going for the last round between Jessica Mfinanga on red corner and Sofia Ramadan on blue corner. And you're watching live online through PSTV, live powered by PMBet. It is what it is. Seconds. Final round. Final round. Hey.
Yes, Sofia ameonekana kuharibu kile ambacho anataka kuonyeshwa na Jessica, ama kuharibu mbinu za Jessica, na Jessica bado amekuwa amekuweka katika target, anamshambulia, right zinafika vizuri, jab zake zinafika, piga combination nzuri, piga jab moja ya kufungua gadi, piga right nyingine katika kichwa, amekimbilia kushika. Naam, baadhi ya mashabiki waliokuwepo hapa wamekuwa wakizungumzia fight hii kuonekana kwamba ni fight ya aina yake. Jab right jab, yes, ilikuwa ni ngumi pengine ingempeleka chini Sofia, lakini amewahi Kumkumbatia Jessica ili kuhakikisha kwamba analinda kile ambacho anataka kukipata katika fight. So far Jessica ameendelea kuscore vizuri, ameendelea kucheza vizuri, lakini pia Sofia Hamisi ameendelea kuonesha ukomavu wa aina yake, kwa maana kwamba anataka kumaliza pambano pasi na knockdown, lakini pia pasi na KO. Jessica ni nafasi yake ya hataki kushikwa, anashambulia anaondoka, anashambulia anaondoka. Jessica anashambulia anaondoka, lakini pia vile vile ni dakika kadhaa zimebakia na sekunde kadhaa katika kuhakikisha kwamba fight hii inaenda kutamatika. Mwamuzi ni Saidi Mkonde, lakini pia naona viongozi mbalimbali, mabondia mbalimbali. Tupo na mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya Kinondoni. Tayari Sofia amemwahi Jessica katika kuhakikisha kwamba anaikwepa knockdown. Mwenzangu anaitwa Kaina, nikuambie tu kupitia YouTube channel yetu ya PMTV unapata matangazo haya mubashara zaidi, na main card yetu ni Lupakisio Shoti kutoka Tanzania dhidi ya Limbano Lano, na pia ni mkanda wa PST uzani wa light heavy, lakini pia vile vile anacheza na mpinzani kutoka nchini Malawi. Light heavy ni fight ya main card.
Round ya mwisho imemalizika kati ya Jessica Mfinanga on red corner na Sofia Ramadhan Hamis on blue corner.
Raundi imetamatika. Sofia anashangilia, anaonesha kwamba sijapiga ama sijapoteza kwa KO. Hatimaye ameweza kutamatisha fight nzima.
Pambano la round 8 za kukata na shoka.
Sasa hivi chukua simu yako, bonyeza moja kwa moja ndani ya www.pmbet.co.tz tupate majibu kutoka kwa mwamuzi.
Yes, nikiwa na majibu mikononi mwangu ya pambano hili la mkanda wa PST Female Title Superfly kati ya Jessica Mfinanga on red corner na Sofia Ramadhan on blue corner. Matokeo ni kama hivi ifuatavyo. Jaji wa kwanza score 80-72. Jaji namba 2 score 80-72. Jaji namba 3 score 80-72. Basi kutokana na maamuzi hayo, the winner of PST Female Super Title Champion, still Jessica Mfinanga.
Wanasema kwamba kila mtu lazima alinde kile ambacho ameshakiweka katika himaya yake.
Yes.
Huyo ndo kitu ambacho amekifanya Jessica Mfinanga siku hii ya leo akiwa analinda mkanda wake wa PST.
Yes, tukiwa tunakwenda mbele katika pambano hili, tungependa Jessica Mfinanga aongee neno moja.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku ya leo na kwa kufanikisha.
Jessica, uvalishwe, mheshimiwa amepanda, uvalishwe kwanza mkanda. Yes, likiwa ni tukio kubwa kabisa ambalo linahusisha mheshimiwa wetu Mr. Saad Mtambule akiwa anatoa heshima kubwa sana, na hii ni kudhihirisha kwamba boxing kwa wanawake inaendelea, na vile vile basi tukikumbuka mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akijaribu kusupport mchezo huu wa ngumi katika upande wa wanawake. Huyu ni Jessica Mfinanga akiendelea kutetea ubingwa huu. Kaka Potipoti, una mawili.
La kwangu mimi ni moja tu kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kuwa ameletwa kuwa mgeni rasmi wetu, lakini kutokana na jinsi mawe ya kitaa yalivyokuwa yanapigwa hapo, hususan kwa kina mama ambao nilisema hapo awali wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mdogo wangu uko vizuri. Siku zote nilikuwa naambiwa babangu mzazi anavyoshiriki mbio za kukimbia alikuwa anashinda namba moja, lakini sisi kama familia tulikuwa wajinga, tunampongeza baba, kumbe tulipaswa tumpongeze yule aliyekuwa akimkimbiza baba akasababisha ashindwe. Mimi nakupongeza sana mdogo wangu, bado kijana, una kesho nyingi, utafanya mambo mazuri kwenye ngumi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua kuna neno unataka usapoti. Uliniambia kwamba watakaocheza vizuri mimi nina kitu nataka niwape. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Okay, hii haongei. Jessica utapata shilingi 100,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Asante sana. Huyo ndio mkuu wa wilaya. Anamsapoti Mama Samia naye anafanya kitu. Haya, anakuja huku sasa. Pendo Njau. Mtoto kishaokota. Twende. Twende. Tunaanza sasa. Muangalie mkuu wa wilaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Leo Zugu atatutambua leo. Pale kwa dada Sofia leo tunaishi. Gongo la Mboto, 11, asante sana. 12, asante sana. Rudishia na kule. Msemaji naye anaokotaga. Haya bwana, endelea.
Okay, tungependa kupata mawili kidogo kutoka kwa mabondia. Jessica, kwanza hongera, mimi naona juhudi zako zimekuwa kubwa sana. Unajisikiaje usiku wa leo kuweza kupambana na Jessica?
Nashukuru sana. Kiukweli pambano nilikuwa nalihitaji sana. Naomba Mwenyezi Mungu kanijalia leo hii nimepambana naye Jessica.
Okay, akiwa nashukuru, tunakwenda kwa Jessica Mfinanga akiwa ni mshindi wa pambano hili, neno lake moja la mwisho.
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku ya leo mpaka kufanikisha hili pambano. Pili nishukuru uongozi wangu wa Fair Heroes Fitness Club ambao wameshirikiana na PMBet kwa maandalizi yao mazuri ya kufanya mpaka leo hii tuonane na mheshimiwa hapa mkuu wa wilaya. Ina maana bila wao kuandaa hili pambano tusingekuona baba. Mimi nimefurahi kukuona na nakuomba sana uendelee kutusapoti sisi wanawake, maana tuna changamoto sana kwenye ngumi, kwenye boxing. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, nashukuru sana kwa kuendelea kushikilia ubingwa wangu na still nimeendelea kuwa bingwa wa PST. Nategemea kupata mikanda mikubwa zaidi ya hii.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.